Bwana mwana michezo na mtazamaji wa Bwigane TV, tunazungumza michezo. Niko na Mandala hapa. Tutazungumza michezo baada ya Mwalimu Yanga kuzungumza. Mandala anazungumza nini? Atamjibu nini Mwalimu Yanga? Endelea kusalia nasi hapa, hakikisha unadondosha komenti hapo. Mimi ni CEO Cosmo Constantino. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Urugu. Mandala, mambo?
Safi sana.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Safi.
Sasa mambo ni bululu.
Bululu bululu bululu. Wakimbizi bwana wamekuja.
Wakimbizi tena?
Wakimbizi.
Kina nani hao?
Wakimbizi wamekuja na tumewapokea. Bwana, tulikuwa tunawaza kwa nini Yanga wakimbie kule? Sisi hapa Senge Masiye watu kaanza kufuatilia. Shida kubwa. Shida kubwa. Kuna barua inatembea mitandaoni mnaiona ile?
Inahusiana na nani?
Yanga hajafungiwa.
Zimetoka.
Ngoja kwanza.
Okay, imefungiwa.
Yanga hajafungiwa kusajili.
Augustine Okrah.
Nijibu kwanza swali. Yanga hajafungiwa.
Kafungiwa.
Sababu unajua?
Nafahamu.
Sababu nini?
Si anadaiwa?
Anadaiwa. Sasa uko kudaiwa huko ndio sababu Yanga kupigwa mechi mbili mfululizo. Diarra ndio yule pale unamuona ile mechi ya juzi ndio Diarra yule. Ndio Diarra ulomzoea wewe yule.
Unajua watani wana
Anakuuliza swali, ndio Diarra yule?
na mimi nilimshangaa kweli, sio?
Yule Diarra.
Sio Diarra.
Yanga ndio timu inaongoza kwa madeni mpaka sasa hivi. Yanga inadaiwa na Okrah. Diarra na miezi mitatu hajalipwa. Aziz Ki hajalipwa, sasa anaamua kwenda kula shisha tu huko. Kiufupi mpaka sasa hivi tushagundua Yanga shida iko wapi? Mishahara. Ujue mpira mimi kila siku naongeaga mimi swala. Mpira ni mchezo wa wazi. Hamwezi si kutuficha. Si mnatuficha, mtatuficha vipi? Wakati kuna media inaonyesha live mpira tunaona. Vitu tunaviona kabisa sisi, si ndio? Leo hii Yanga wanakwambia eti wamekuja KMC wamemiss mai wao. Yaani sisi ndio mai tumetumisi. Naomba nikuulize swali tu la kawaida kwenye maisha. Swali tu la kawaida. Kati ya mwanaume na mwanamke nani anaopanga chumba?
Mwanaume
KMC mwenye nyumba, mimi nimepanga.
na Yanga.
Akaja shangazi kuja kufagia uwanja jana, akaja geto. Mimi mwenye nyumba, mimi mpangaji. KMC mwenye nyumba kanikabidhi mimi funguo.
Lakini Mandala wote nyinyi si wapangaji.
Ni hamna, wewe ushakuona chumba kinapangwa na watu wawili bwana, ambao mnataka mkosee vyumba, yani chumba kimoja kinapangwa na watu wawili, ushakuona? Chumba kile ni kimoja she. Mwenye nyumba KMC, mimi nimepanga, nimepewa funguo.
Sasa si ndio maana akasema amekufuata, kamfuata mai wake.
Mwali kaja, mwali kafikia kufagia, hajafagia jana. Hajafagia pale jana. Sisi tulifagia. Wewe ushamuona msela anafagia? Msela ushawahi kumwona anafagia msela? Msela anakaa tu analala. Kaja shangazi jana kafagia, kaja geto, shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Huna pa kukimbia wewe. Yaani huna pa kukimbia.
Mwalimu anasema ni kwao pale.
Kwa wapi? Kwanza afu kitu nasikia mwalimu Yanga mtu wa mpira, lakini ngoja. Sifa ya kwanza ya timu kubwa, namwambia hata mwalimu asikie. Sifa ya kwanza timu kubwa iwe na uwanja wa mazoezi.
Kwani Yanga haina uwanja wa
Nisikilize basi, usinikabie kwa juu. Umeona imo? Mo katujengea sisi kiwanja kinaitwa Mo Arena, ipo wapi? Bunju. Kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Aje hapa shabiki wa Yanga niambie kuna Yanga na kiwanja cha mazoezi au GSM na kiwanja cha mazoezi? Yanga ya haya wanatangatanga.
Avic Town.
Wakimbizi.
Avic.
Yanga wakimbizi. Yanga wakimbizi hawana pa kukaa. Ni kama binadamu ni mtu hana pa kulala ndio Yanga.
Kama nyinyi walisema kwamba hamna ofisi eti.
Ofisi hatuna. Simba ina ofisi. Sisi gorofa yetu lipo pale Msimbazi. Zile frame za chini zote zimepangishwa. Zinaingiza hela klabuni. Nenda Jangwani, utakuta watu wanauza kahawa tu kama Tongwa. Jangwani ukienda bado wanauza kahawa tu.
Wanakuambia ni klabu
Yaani Msimbazi ukienda zile frame zote watu wamepangishwa wanauza jezi. Biashara zinafanyika, kodi zinaingia wapi? Klabuni. Nenda Jangwani sasa hivi. Kuna mzee mmoja na bagashi yake imechafuka ndo anauza kahawa. Mmoja tu. Simba ni klabu ya biashara. International football. Yanga ukubali asikubali, ugonjwa unaowaua decline of performance. Kitaalamu
kimeshuka kiwango.
kimeshuka. Hiyo ukubali usikubali, watasingizia viwanja, watasingizia sijui refa, sijui watasingizia nini. Ukweli ni mmoja, decline of performance.
Sema wao kwamba kuwakosa wachezaji ndio kunafanya kwamba waonekane kiwango kimeshuka.
Swali zuri. Kukosa nani?
Kukosa wachezaji.
Ili uite timu bora, ili uite kikosi kipana, anaocheza na anao kwa benchi uwezo unakuwa huo. Kuna Yanga mimi naikubali ile Yanga ya Nabi. Anaoanza na anaokaa benchi wote kiwango hiko. Ukiona timu anaoanza na anaokaa benchi vitu viwili tofauti, hiyo sio timu na hafai kuitwa mkubwa. Na kwanza leo Yanga sio timu kubwa, timu kongwe. Simba umeiona sasa hivi?
Inashiriki klabu bingwa.
Ngoja, Simba umeiona? Ngoja kwanza, Simba umeiona? Wala ndio kocha Simba anachokifanya sasa hivi. Anakunywa tu juisi.
Fanya nini?
Anakunywa juisi.
Na Gamondi anafanya nini?
Akiumia Shabalala noma yupo. Sija akiumia Fernandez kuna ngoma. Yaani Simba sasa hivi kocha analala. Ndio maana timu kubwa na kikosi kipana. Wewe una hadi kumekosa wachezaji wanne tayari upigwe na watoto wale. Diarra siku alikuwa ball boys. Anaweza kuokota mipira tu anaweka kati, ndio ilikuwa kazi yake. Anaokota kaeka katikati. Kaokota kaeka katikati. Nisikilize, mpira unabadilika. Waache kuishi kwa mazoea. Mpira unafanya nini? Wanabadilika. Pale KMC watahama tena bwana. Pale watahama. Kama wamemshindwa Azam, nisikilize.
Sasa ataenda wapi?
Wamemshindwa Azam peke yake na uchawi mmoja. Pale kuna watu wawili wanaloga pale. KMC analoga, Simba analoga. Na pamna mlango wa uani, pakupita geti moja. Watu tukiweka utepe hapo, utaruka tu. Utaenda wapi?
Atake asitake.
Pale atahama. Ahmed Ally alimaanisha, alisema Yanga akija KMC anashuka daraja. Kaya kanyaga baba.
Anashuka daraja.
Kaya kanyaga baba. Kaya kanyaga baba. Kajileta mwenyewe. Yaani pale tunaweka utepe pale. Wakiruka tu shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Na wana bahati ratiba ya kafu iliyotoka hii, Yanga alikuwa anakufa mechi 4 mfululizo. Mechi 4. Mimi score nioje hapa nilikwambiaje?
Uliniambia kwamba Yanga anaenda kupigwa.
Nilikwambia nikitoka hapa naenda kufunga. Kesho Yanga hatoki. Hatoki kwa nani? Hatoki kwa Tabora. Na kwa ushahidi uamini kama ile mechi kweli, naamini Yanga anakufa. Nilikuja Chamazi, sijai kwenda Kisugu, nilienda. Nilikuja sijaja. Hujanifanyia interview wewe.
Tulifanya.
Kwa mimi naongea kitu na uhakika nacho. Yanga alikuwa anakufa mechi 4 mfululizo. Ndio maana ubaya ubwela, afu Yanga wa shamba.
Washamba wa nini?
Yanga wa shamba. Yaani wanavyojua eti ukifungwa na Simba si unapoteza pointi 6. Sisi tushaelimika kwenye swala la mpira Simba. Tumeelimika, tuna elimu kubwa, tuna knowledge of football. Knowledge of football.
Tupe hizo knowledge.
Nikifungwa na Yanga napoteza pointi 3. Nikifungwa na Ruvu napoteza pointi 3. Nikifungwa na Kagera napoteza pointi 3. Yes, kanifunga mimi. Yeye kafungwa mechi ngapi?
Fungwa 2.
Nani anaongoza ligi?
Simba
Knowledge of football.
kwa pointi 1.
Knowledge of nini? Lazima ujue mpira. Wewe mwalimu Yanga acha kila siku ushamba, sijui wewe, sijui nimefunga Simba, si takwimu zako za uongo. Sisi tuna takwimu kubwa kwenye huu mpira. Tuna takwimu kubwa sasa, nimefunga Simba mara 4. Yanga ndio timu iliyojenga historia mbovu. Ndio timu ya kwanza kubwa kufungwa mechi 2 mfululizo, back to back na timu ndogo.
Arsenal kafungwa lakini
Kwa Tanzania, mimi naongelea Tanzania. Back to back, anafungwa na Azam, anafungwa na nani? Na Tabora, mechi 2 mfululizo. Simba hajawahi kufungwa hivyo. Hajawahi kufanya zahara kama ile, shehe wangu. Ile ni zahara ile.
ni nini?
Kadhalilishwa. Kwa ni kudhalilishwa. Na wamshukuru, narudia. Wewe Ally Kamwe, mshukuruni sana yule nani yule. Alikuwa anacheza nani yule mchezaji wa bao, kwa wachezaji wawili wa wanacheza mbele pale. Wana Yakuba, afu alikuwa bwana nani huyo?
Walikuwa kwa Tabora.
Kwa Tabora.
Yakuba na Makambo.
Yule hivi Makambo. Wamshukuru Makambo alikuwa upande wao. Ile mechi Yanga kwa nakufa 5. Wamshukuru Makambo alikuwa upande wa Yanga. Yakuba alivaa roho ya kigaidi. Yakuba alikuwa anakuja na watu 10. Alikuja kafinya, kaondoka Pacome. Anachungulia kule, imepigwa juu imetumwa. Kafinywa mtu kachekecha mashine. Diarra anafanya hivi tu. Watoto washakula sumu. Mpira sasa hivi hutaki mazoea. Mpira hutaki mazoea. Sasa leteni mazoea kwenye mpira. Huu msimu kazi wanayo. Sisi tumeamua.
Ndio wanashuka daraja Mandala.
Huu msimu tumeamua tunacheza zetu, tunacheza zao. Yaani tunacheza kama msimu aliofanya msimu ulioisha, ndio msimu huu sisi tunaofanya.
Wamedai kwamba
Ubaya ubwela.
hata ile mechi ya Tabora wamecheza wao, mmecheza nyie.
Ndio, kwa mimi na mimi sifichi, mimi sifichi, mimi nifiche nini? Ndio ubaya ubwela huo. Mimi nifiche. Ukicheza sisi tunacheza.
Amewafuata Chamazi.
Wamekuja sasa KMC.
Amewafuata KMC.
Kwenye Ubaya Ubwela. Pale inaitwa Ubaya Ubwela Stadium ndo pale. Wameakanyaga baba.
Sio KMC Complex.
Wewe na mjibu huyu anasema sisi Simba alihama msimu ulioisha. Sisi tulikuwa tunahama kwa fakti. Tulivyoenda Morogoro kiwanja kikafungiwa. Tumehama. Na hii naiomba bodi ya ligi. Hizi Simba na Yanga zisiwapande kichwani. Sio mtu kanywa juisi tu kwa kalala kaamka asubuhi kanywa na mke wake anakuja tunahamisha kiwanja mnakubali. Mtu awe na pointi na fakti. Unahama kwa nini? Usituharibia ratiba. Kwa nini unahama? Utoe fakti ya kueleweka. Eti mimi nahama nalogwa. Kipindi unachukua uwanja unachukua bingwa unapiga 5-5 ulikuwepo wapi? Si pale pale. Toa fakti. Fakti atakuwa ieleweke, kiwanja kibovu, taa zinazima. So anakuja eti Azamu, sijui kibenchi, sijui mshabiki wa Yanga analala tu hivi.
City zimekuwa ndogo.
Afu Ally Kamwe kasoma, hata mimi nashangaga hiki kitu. Ally Kamwe umesoma, unaongelea klabu kubwa, unaongea vitu havina hata pointi. Eti vitu vidogo, watu tunalala tu hivi pointi. Toa fakti.
Dube akiwa anaenda kufunga lazima taa.
Eti taa zinazimwa, si utoto. Watu wanatia utoto kwenye mpira. Nisikilize. Sasa hivi wa Tanzania asilimia 89.9 wote wamesoma, wamefika hadi form 4. Kwa sababu shule za kata zipo nyingi, watu wengi wamesoma, kwa watu wengi wanauelewa. Unapoiongelea klabu, jua unaongelea na Watanzania wenye nini? Knowledge. Huwezi kutetea vipointi vyako vile havina fact. Eti tunahama taa inazimwa. Sisi tunahama pointi gani ile? Toa fact. Naiomba bodi ya ligi, Yanga kama wana hoja warudi kule kule Chamazi.
Lakini jana imesemekana kwamba baada ya Yanga kuweka wazi wamehama uwanja. Inasemekana walituma barua haijajibiwa, lakini wao tayari wametoa wazi kwamba wapo.
Nisikilize. Kwanza uongozi wa Yanga ndio uongozi pekee unaendeshwa kwa hisia, sio kiweledi. Unanielewa vizuri? Ndio timu pekee uongozi wake unaendeshwa kihisia, sio kiweledi ya kazi. Haiwezekani wewe kufungwa na Tabora tu utoe sababu sio na msingi uame ule uwanja, si ndio? Na ndio maana bodi ya ligi mpaka sasa hivi hawajajibu jibu lao. Na nakupa exclusive news, nakupa wewe hapo na Tanzania wajue Yanga wanarudi kule kule. Bodi ya ligi haiwezi kuharibu ratiba kwa upuuzi wa Yanga.
Kwa hiyo wanarudi kule kule.
Bodi ya ligi washaangalia, wametafakari, wamechanganyua, wamegundua Yanga hawana fact ya kuhama. Kwa hiyo wao wamejimilikisha, wamekuja huku, lakini kwa uliokuwepo bodi ya ligi hawawezi kukubali upumbavu wao. Na ikitokea bodi ya ligi wamekubali upumbavu huu wa Yanga wanaofanya huu, tutaudharau si mpira wetu Tanzania. Kwa sababu mpira wetu kuna vyombo vikubwa na gari yetu ishakuwa kubwa. Kwa hiyo inatakiwa tuendeleshe mpira wetu kiweledi. Sio mtu katoka tu mwalimu wangu akanywa juisi kaongea tu tuhamishe tu. Nyie nani? Nyie nani? Kisa wamefungwa na Tabora ndio yani tubadilishe ratiba kisa wamefungwa na Tabora. Si mliambiwa wachezaji wenu wazee mkabisha nyinyi. Chama mzee mbishi. Aziz Ki tayari shughuli imeisha mbishi. Mnafungwa mnaweza kusingiza vitu ambavyo havipo. Hatujatoa sare sisi na Coast.
Mmetoa sare.
Tulihama sige msiba. Si walifurahi ya Yanga. Tumetoa sare na Coast pale, hatujahama CKMC. Sisi tushakuwa kwenye swala la mpira. Shabiki wa Simba wote alipo anapiga hivi ngumu. Tushakuwa na elimu kwenye swala la mpira. Ndio maana mimi nikifungwa na Yanga kama nimefungwa na Ruvu Shooting. Nikifungwa na Ruvu, yani mimi nikifungwa na Yanga napoteza pointi 3. Huo mpira unaoleta wao sio umefungwa na mtani, mambo yashapitwa na wakati. Mpira is mathematics and science. Uona si mambo wanayofanya? Pasi zinazopigwa zinazo quadratic equation.
Mathematics ya Fadlu Davids.
Yeah. Kwa kitonga kitaalamu sasa. Turudi darasani. Simba ikicheza, ule teacher anachokifanya, anaweka kwanza, anaanza namba 1 hapa nyuma, Kamara. Pembeni anaanza kuanza ule mtoto Kapombe, huku anaanza ule mtoto Noma. Unamjua Noma? Shabalala kwanza anakaa benchi kidogo bwana. Noma anapita kwenye chaki. Anakuja mpaka Kapombe hapo na slide kidogo. Anainamwaga katikati. Yule Noma, umeelewa? Zinapigwa digestion and transformation pass. Unazijua?
Digestion.
Ushawahi kuziona hizo? Yaani pasi mnyumbuliko. Digestion and transformation pass.
Digestion system hii.
Si mnyumbuliko, kwa digestion si mnyumbuliko, hujasoma bios.
Nafahamu.
Mmeng'enyo.
Ndio nakwambia digestion system hii.
Pasi mmeng'enyo. Hiyo hiyo kitaalamu inaitwa pasi mmeng'enyo.
Zina transformation and digestion pass. Inakutana sasa, kama tunacheza labda namba 9 striker refu kuliko boli, inapigwa scorpion pass. Wewe unajua hiyo?
Hiyo ikoje hiyo?
Wewe nilikana watu wa mpira, sisi tunajua mipira. Wewe unakaa na watu mipira hawajui. Mimi kocha.
Kina nani wajumbe?
Ah, wewe unahoji watu wasiojua mipira bwana.
Kina nani?
Wataona unapomoji mtu unapata elimu, uje mambo ya scorpion pass, digestion and transformation pass. Kuna mfumo unaitwa compound. Unajua compound hiyo? Compound yani tunashambulia wote, tuna defense wote. Ndio mbinu anaotumia yule kocha wetu. Siwa. Nisiongee mengi bwana Nabi, hadi nani ataigia au nani?
Haujamaliza, tumeishia kwa Noma.
Noma. Hapo una noma pembeni. Si ndio? Huku na Kapombe, si ndio? Katikati sasa kwenye uti wa mgongo hapa katikati na kuchafulia katikati. Na kuwekea Kagoma hapo katikati hapo. Mbele na kuwekea Diblo Fernandez Mavambo. Dikteta.
Mzee Saidi,
Marufuku we. Marufuku. Mavambo kumuita Debora, unaenda jela miezi 6. Pingu. Anaitwa Diblo Fernandez kama anajisemea mzee wangu. Mzee Saidi anakwambiaje? Diblo Mavambo. Umeelewa? Pale juu sasa. Hapo juu hapo namba 10 unamchezesha MVP namba 10. Pembeni sasa unaua winga moja. Mpira wa kisasa huo. Pembeni unaua winga moja. Kama una Kibofu una Mtare unaua winga moja. Unamweka Mtare benchi, pembeni unamweka nani? Steka refu kuliko goli. Anacheza pembeni. Kule juu una Ateba, double striker.
kwa hiyo mfumo unakuwa ni wangapi?
Huo unaitwa compound. Huo mfumo unaitwa compound football.
Mnaenda wote mnarudi wote.
Kitaalamu tunaenda wote, tunarudi wote. Zinapigwa tu scorpion pass, digestion pass and simultaneous equation zinapigwa katikati.
Nini hiyo? Nini hiyo?
Simultaneous equation zinapigwa katikati.
Bwana, shukrani sana.
Poa.
Bwana, huyu ndio Mandala wa Simba Sports Club na hii ni Bwigane TV. Langu jina ni Cosma Constantino, usisahau ni CEO. Tunazungumza michezo, hakikisha unadondosha comment hapo, lakini chochote kile ambacho unafikiria kichwani mwako kuhusiana na Mandala basi mshauri. Umesikia hapa alivyozungumza, amezungumza mambo mengi sana, hajaacha kumtagi mtani. Hakikisha una gonga like yako hapo. Karibu sana, endelea kufuatilia Bwigane TV. Nyuma ya kamera yuko Ulugu, picha nzuri kabisa HD. Karibu sana.